Taswira kama hii si jambo geni kwa maafisa wa polisi, hasa ikizingatiwa kuwa wakati mwingine na kwa vigumu kupata haki iwapo polisi watakiuka haki zako na kukujeruhi. Unyama waliouzoea ukiwa ni jambo la kawaida. Upokeaji wa rushwa umekuwa ni kawaida, huku Wakenya wakijua fika ni jukumu lao kuwapa pesa iwapo wataitishwa. Sheria mpya iliyotolewa katika gazeti rasmi la serikali hapo jana tarehe 17 mwezi Agosti huenda ikabadilisha kiwango chao cha masomo, kiwango chao cha maadili na utu watakapokabiliana au kuendeleza shughuli za kupinga ufisadi. Maafisa wa polisi wanaojiunga na idara hiyo watapata fursa ya kuhitimu na diploma za masomo ya usalama na diploma ya juu ambayo itawezesha kuimarisha elimu yao kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Wizara ya Elimu imetangaza kupitia gazeti hilo la serikali kutoa masomo hayo ya diploma katika taasisi tano za polisi zikiwemo Chuo cha Polisi cha Kiganjo, Chuo cha Maafisa wa GSU cha Utawala Embakasi, Chuo cha Maafisa wa Polisi wa Utawala eneo la Utawala, Chuo cha Maafisa Wakuu wa Polisi wa Utawala Emali na idara ya mafunzo kwa maafisa wa upelelezi hapa jijini Nairobi. Lakini hapo awali wengi wa maafisa hao walilazimika kutafuta masomo katika vyuo vya kawaida kama wanavyofanya Wakenya wengine. Mwaka 2009 katika ziara yake humu nchini, Dr. Philip Alston kutoka Umoja wa Mataifa alipendekeza marekebisho kwa idara ya polisi akisema kuwa hiyo ndiyo idara pekee itakayosaidia Kenya kurudisha viwango vya ufisadi chini na kuimarisha uhusiano mwema miongoni mwa Wakenya. Kilichosalia ni kusubiri kuona iwapo masomo hayo yatasaidia kwa njia yoyote. Mohamed Mahmoud, KTN Jumamosi.